Bumbire, Nyaburo na Goziba, swala la umeme nimepata majibu. Lakini nimepata majibu kwamba REA 2 iliyokwama visiwa vijiji vya Busingo, Rwanda, yote itakuwa haina matatizo na miradi yote ya TANESCO itatengenezwa. Nishukuru kwenye hotuba Mheshimiwa Waziri umekumbuka swala la campsite, vituo vidogo vinavyoondoa matatizo ya distribution ya mafuta. Nakumbuka, nashukuru Mheshimiwa Waziri, ulikuwa mwenyekiti wangu kwenye kamati zetu tulilijadili sana. Sasa upele umepata mkunaji, ulishughulikie. Niombe jambo jingine, umesema magari ya nishati, Wizara ya Nishati yatafungiwa gesi. Mimi sikubali. Magari yote ya serikali yaanze kutumia gesi. Ziko faida za kutumia gesi. Gesi is economical, gesi is available, waanze kutumia gesi. Hiyo nimeisoma kwenye hotuba yako. Sasa nizungumze mambo ya kidunia. Swala la mafuta na mwenendo wa mafuta duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tunaomba uelewa, Watanzania wote muelewe, swala la mafuta alimuhusu Mheshimiwa Rais, wala alimuhusu waziri, wala alimuhusu mkurugenzi, alimuhusu, ni swala la kidunia. Sina muda, ningezirudia zile sababu tano zinazosababisha hizo, ziko nje ya uwezo wetu. Na ninapozungumzia hiyo swala la uelewa, nipende kuishukuru serikali na hasa hasa Mheshimiwa Rais. Kimsingi hoja sio bei ya mafuta imeshuka, bei ya mafuta haijashuka, bei ya mafuta imeshushwa. Ukiangalia kwenye soko la dunia, na nilikutana na mtaalamu mmoja, nilikuwa naangalia bei ya dunia inapanda, ila mamlaka imeshusha bei angalau kwa siku mbili hizi tupate afueni. Swala la uelewa wa Tanzania muelewe, huko bado vumbi linatimuka, bei ya mafuta inaendelea kupanda, ila mamlaka imeamua bei ishuke, na hiyo naita zawadi namba 3, zawadi ya mama, na hii ni zawadi ya mama namba 3. Nizungumze swala moja muhimu ambalo watu hawalielewi. Katika somo la mafuta, Petroleum Business Management Introduction, huwa tunafundishwa availability, reliability na availability of mafuta, ndio tunafundishwa. Sasa katika swala la availability kuna kitu wa Tanzania hatukijui. Ni siri iliyo wazi kwamba sisi tunapata umeme asilimia 60 inatokana na gesi ya songosongo. Kama isinge kuwepo kutokana na vyanzo vya maji kutotosha, tungeipoti mafuta. Kama ingetokea katizo la supply, katizo disruption of supply, ina maana tungeingia gizani. Mnasema mafuta yamepanda, watu wanapiga kelele, na waambia Mungu apishe mbali. Ikitokea katizo la umeme 60%, kila mtu atatafutana. Kwa hiyo tuipongeze serikali, tuishukuru serikali kwa kuwezesha hii gesi. Na unapoishukuru gesi lazima uwakumbuke waasisi akina Sylvester Barongo na vijana wake wa wakati ule, akina Mzee Ntomora, akina Kilagani, akina Karufani. Na hapo ndipo napoipongeza serikali ya Samia, Mheshimiwa Samia, kwa kuwarudisha wakongwe kwenye sekta. Yaani uwarudishe wakongwe waje wakuonyeshe njia. Haikuwa rahisi kuchukua gesi ya songosongo. Sasa niwaambie, kama sisi leo tungeangiza mafuta kwa bei hii, tungetumia trilioni 1 kuagiza mafuta ya miezi 4. Trilioni 1 kuagiza diesel ya kuendesha mitambo. Sasa hoja sio trilioni 1, hoja ni kwamba foreign currency ungeipata wapi? Kwa hiyo wakati tunashukuru punguzo la bei, kushusha kwa bei, tushukuru na kuwepo kwa mfumo wa gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze bulk procurement. Bulk procurement watu hawaielewi na hivi kutokana na sisi, na hiyo ni siri, waziri anajua. Nasema waziri usiiseme kwa sababu tuko live, watu wengine watakuja kuiba staili yetu. Sisi hatuwezi kuadimika mafuta kwa sababu ya mfumo wetu. Asije mtu akwambia rais, what is rais? Hakuna kitu cheap. Cheap lazima kiwe pegged, kiwe pegged kwenye international. Kuna watu wamekwenda kuagiza mafuta cheap, pesa zimeliwa. Pesa zikiliwa za serikali utamwambiaje CAG? Ili bunge utarambiaje? Lazima tufate mfumo unaojulikana. Kama tunapata gari tupate gari, tuvumilie, kesho utapata nafuu. Mambo mengine nataka kuzungumzia ni trading hub kidogo, na hii nazungumza taratibu, Mheshimiwa Waziri, Wasija wakawepo watazamaji kwingine kule, shangazi yangu mkamsalimia kataa kuniitikia. Kuna tofauti kati ya strategic reserve na trading hub. Hilo ningeomba mlete mjadala, mlete semina, sijakubaliana nalo. Strategic reserve inaweza ikawa ni trading hub, na nakupongeza umekubali kwamba tuweke bonded warehouse. Sasa zitumie zile bonded warehouse ku-re-export kwenye neighboring countries. Nchi za Kongo kwenye madini kuna watu wanaweza kununua lita 500,000 kwa mpigo. Waambie waje Tanga wanunue, waambie waende Dar es Salaam wanunue. Nilikuwa nikifanya kazi hiyo, unajua tuna push volume. Kwa hiyo tuigeuze Tanzania soko. Wanapokuja vijana wetu watapata kazi, lakini ile amari iliyoko kwenye gara letu ndiyo hiyo strategic reserve. Ndiyo hiyo strategic reserve. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemwambia Mheshimiwa Waziri akatikisa kichwa, tunahitaji mjadala, tukae wabunge tujadiliane na utaratibu utazingatiwa kusudi tunyukane hapa. Tunyukane hapa kwa sababu hatuwezi kukubali ili swala lipite lina toka mjadala juzi walitoka bila kuelewana. Mambo ya aging, mambo ya kukamatwa na mafuta ya bei kubwa yakashuka, kwa jirani ameshuka, wewe una mafuta ya bei kubwa utafanya nini? Tunapashwa tuelezane kwa nia nzuri inayofanya tutoke tumeelewana. Kitu kingine, Tanzania tunayo storage capacity ya 1.4 billion liters kwa mwaka tunayotumia, tuna storage capacity hiyo. 89% ni private sector. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali msiiache private sector, ndiyo ilitufikisha hapa. Hamasisha private sector wawekeze, serikali weka uratibu, weka wadhibiti waweze kuelekeza. Mheshimiwa, tuendelee. Swala jingine naomba na la utafutaji na uchimbaji wa mafuta. Nishukuru unao wataalamu. Mzee Karufani bosi wangu amerudi, tutafute mafuta. Mambo ya kuogopa SPA sijui PA sijui nini, hakuna. Usiogope, lazima utapoteza na katika kupoteza utapata. Hii ni biashara ya hasara kubwa, ni biashara ya gharama kubwa. Kwa hiyo tuhamasishe kutafuta mafuta. Na sasa sio siri, kwa sababu ya kupanda kwa mafuta nchi za Ulaya na wapi wanakimbilia Afrika. Tumewasikia Afrika Magharibi, tungependa kusikia wanakuja Tanzania, na wakija wape masharti. Tunao vijana wamesoma hapa, wamekwenda China wakasoma petroleum, mradi wa gesi wa kufanya kazi, waajiri watoto wale, waingize kwenye sekta. Ndio masharti kwamba njoo uwekeze, wekeza vijana wa Kitanzania waweze kufanya kazi. Tafuteni mafuta, tafuteni mafuta. Wakati wana green energy ni mpaka 2050. Sasa 2050 na sisi tutumie. Ndio maana na namwambia mjomba asikie huko aliko Kampala na Entebbe, tunataka mafuta ya Uganda yapite Tanga kusudi Tanga wafaidi na njia yote tufaidi. Tufaidi na sisi tuchome gesi kama wazungu walivyochoma wakati sisi tumelala.
Asante sana Mheshimiwa. Tunaendelea na Mheshimiwa.